Ũkaingĩra nĩguo ũhoerwo ũrathimwo, tondũ mũrango ũrĩa ũhingũragĩrwo arĩa ehia nĩguo nao makona kĩ muoyo. Na rĩrĩa ndanakorwo kanitha-inĩ na ngona andũ mokĩte aingĩ makahunjĩrio ngĩhunjĩrio, nĩ nyinũkaga ngĩcokagĩria Ngai ngatho, tondũ nĩmenyaga nĩ andũ aingĩ marathimirwo, ona nĩ andũ aingĩ maiguire ũrĩa Ngai akwendaga maigue mũthenya ũcio. Koguo nĩ ngũcokia ngatho na kũrĩ Bishop o rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtwarĩka gũka gũkũ, na njokie ngatho kũrĩ anake na airĩtu arĩa tũrarĩ nao, andũ anini o arĩa maraugire o ta ũrĩa mũrathiĩ kũrĩa kũngĩ gũthoma, ũkai mũthome na ithuĩ. Na sisi kawaida tukienda kwa kanisa tumefunzwa ya kwamba hamna siasa, sisi hatuchezi siasa kwa kanisa, na ndio utaona kwamba mara kwa mara hautajua tuko wapi kila Sunday, no tukoragwo makanitha-inĩ tukihoya, tondu muthenya kanitha-inĩ tuthiaga kuhoya. Kwa hivyo kwa sababu ya muda, na nĩndaigua nyihĩte mũno kũrũgama mbere yanyu, na ningĩ ngahera mũno nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũgĩire na gĩkoro anyona kana atũigua, naomba utusamehe, tũtingĩenda gũkũreherera ũritũ kanitha-inĩ tondũ ti ũndũ mwega, no no wega gũtwĩtĩkĩra ona ithuĩ, tondũ ona ithuĩ no tũrenda mahoya, makĩria rĩrĩa tũkorete Bishop ta Bishop Peter Mũrĩu ũgũtũhoera na agatwĩkĩra hinya na agatũmĩrĩria, no tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kũigua atĩ ona ithuĩ tũrĩ o itari-inĩ rĩa maũndũ marĩa Ngai angĩenda tũigue. Na tondũ mathaa nĩ mathiĩte na tũtikwenda kũraihia, ona tũtikwaragia tiga nĩ tondũ tũrerwo tũgwete kaũndũ, hatirĩ andũ makwaria, no nĩ tũkũgeithio nĩ Mheshimiwa Martha, kana ndakamũgeithie? Mũkwenda mũgeithie? Nĩ tũkũgeithio nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Arĩa angĩ nĩ metĩkĩrĩte o kũmagweta marĩtwa tũhĩtũke nĩguo tũhonokie mahinda. No mbere ya ndĩmete nĩ wega kũ recognize andũ arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ atongoria na njĩra ciao cia mwanya, na ngũmagweta na ihenya tondũ twĩna Wycliffe Kamanda, angĩrũgama ũkũrũgama guoko, oya guoko igũrũ na ihenya kuma Kũmũthai. Twĩna Neri Nyambura kuma kũrĩa Kamũkũnji, Neri Nyambura kuma Kamũkũnji, ndiũĩ harĩa arĩ, ena hau thutha. Ann Muniu kuma Mathare, Rehab Nyambura kuma Dandora, ũcio na nĩ wa kanitha yanyu. Francis Gitau kuma Kumuthai ako pale. Tuko na Mwai wa Tours kuma kuria Gatong'ora. Ndahingo Mwai wa Tours ni athire Tours. Aha. Twina mundu ũgwĩtwo James Diba. James Dima kuma mwena wa Starehe. Twina Njoroge Mugo kuma Kiambu. Twina mundu ũgwĩtwo Anthony Mbogo kuma Kiambaa. Mwangi Kamau kutoka Kahawa West. Tuko na Njuguna Gatuko Gituko kuma Kiambu Township. Elizabeth rĩu nĩ ngenere riga no nĩ kuma kũrĩa Kahawa West. Thank you so much. Twina mũndũ gwĩtwo Abel Okech. Abel Okech arĩ haha. Asante sana, thank you so much. Mũhũrĩre irũhĩ mũgeni eragwo nĩ rũĩ agũthiĩ na ũrĩa ona na nĩguo agũtũra aganaga. Jackson, maitho nĩ morire. Solomon Maina, Solomon Maina nĩ ũcio mũrĩa irũhĩ. Lawrence Chege kutoka Gatong'ora. Yes, Lawrence Chege. Tuko na ni Susan Thiong'o, Simon Thiong'o, Simon Thiong'o yuko area ama amepotea nje he. Twina mundu gwitwo Eliud Mugai Mwangi na twina Isaac Mugai kuma Juja. Twina mundu gwitwo Waiganjo arari mũmbunge MCA kuria mwena wa Kahawa Sukari. Twina CN Bogwa, huyu tunamjua amekuwa kiongozi hapa. Tuli na Shikuku, muthuri mukuhi muraihu mwarie Shikuku, na twina Esau Kioni, sijui ako wapi, naweza kuwa hiyo ni kijana yangu ako pale, kwa sababu yeye pia anaitwa kama mimi. Kati ya wale ambao viongozi wengine ambao tuko na wao, nataka kuwajulisha tu pia kwa majina ili tuweze kuokoa muda. Tuko na kiongozi yaliye wachache kule Bugweni ambaye anaitwa Opiyo Wandayi. Tafadhali mpokeeni kwa makofi. Asante sana. Tuko na kiongozi ambaye pia ni kiongozi ya wale wachache katika Senate, Minority Leader Senator Edwin Sifuna. Ndio ule, mpigeni makofi. Thank you so much. Tuko na kijana mwingine ambaye anaitwa Eddie, Senator Eddie. Na kabla nimwambie maneno ya huyu, this guy, kwa sababu ni vizuri pia watu ambao umri uko chini get encouraged.
This guy was a chokora Nairobi. Alitolewa kwa zile mapipa chini ya barabara na mzee ambaye anaitwa Gicheru. Akamfunza. He eventually went to the best university in the world called Yale. Na he is now with us. Watu wa Migori wakaona awe senator wao kule Migori, Senator Eddy Oketch Gicheru. Na tunashukuru kwa sababu kuwa na yeye. Tuko na mama mwingine shujaa hapa ambaye pia amefanya kazi, amepambana na yuko na sisi, Senator Muthama kutoka Machakos. Pigeni makofi wale ambao wanajua ni nani nimeacha. Kulikuwa na mwingine nimeacha. Tuko na Susan pale, Susan, not Susan, Karaja. Tuko na eh? Ya, tuko na ndugu kutoka Kajiado South. Jina yake imepotea. Tuko na Kamau Muhia, na sasa majina ya wale ambao wanajulikana imekwisha. Sasa mimi yangu ni kusema tu asanteni sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na bũrũri ũgĩe thayũ na tũhoe kũgĩe kĩ thayũ, na thayũ ũgĩaga nĩ tondũ wa mũndũ gũtambarũkia guoko kũrĩ ũcio ũngĩ. Tucoke tumenye tugie na wendano, tugie na kwendana kũrĩkĩrĩte kũrĩa kwanakorwo ho, na nĩ njũĩ ndauga ũguo nĩ mũkũmenya twĩna bata wa kwendana na njĩra nene gũkĩra ũrĩa twanendana, makĩria ithuĩ tũraria na ruga ĩyo, tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na no agũtũruta harĩa tũrĩ tũthiĩ na mbere. Kwa hayo mengi na machache, no nĩ ngwenda kũgweta nĩ ndanyita date mweri 23 wa kana atĩ nĩrĩo mũgakorwo mũgĩakĩra ciana. Angĩkorwo mũtikũrega nĩ ngoka, no mũngĩrega ndingĩũka tondũ ndingĩenda gũka handũ itarendwo, na ndingĩtũmwo nĩ Kalonzo mũthenya ũcio ngagĩũka ndĩmũtũme ndĩmwĩre andũme. Ĩ ndingĩtũmwo nĩ Martha, ĩ ndingĩtũmwo nĩ Uhuru. Wote nitawaambia, hata baba mwenyewe nitamwambia akinituma tarehe 23 tutakuja tusaidie na njia ile kidogo, na tutigoka ũteti ona no njũke nengerane irĩ mũhothi na athiĩ na ũnjage. Tũtũragio nĩ Ngai na nĩwe ũthiaga agĩtũtemagĩra njĩra mahinda mothe. Namuita Mheshimiwa Eugene Wamalwa, amefanya kazi kwa Kenya hii, amekuwa waziri mpaka waziri wa defense. Kwa ufupi sana ndugu, najua yeye ni mrefu lakini mfupi kwa maneno. Asante sana.
Asante sana Bishop, House of Clergy na Wakristu wenzangu. Hamjambo. Ngai no mwega indashothe. Asante sana. Kwanza niwashukuru sana kutupa nafasi tuabudu nanyi wakati huu wa Pasaka. Mimi ni rafiki sana wa Archbishop wenu, Archbishop wa Ng'ombe, na nimefurahi kupata bishop ambaye pia ni rafiki yangu, na sababu mimi ni rafiki wa Archbishop, nimesikia kuna mpango ambao mko nao tarehe 23. Mwambie Archbishop rafiki yako Wamalwa alikuwa hapa na amesema tukimwalika tarehe 23 atarudi asimame na sisi. Hata ule mwezi wa 6 na mwezi wa 9 tungependa tuendelee kusimama pamoja. Archbishop tulikuwa naye kule Nyeri wakati tulikuwa tunafanya harambee ya gari yake, na juzi nimekuwa pale panaitwa Magumu kule Nyandarua, na huko kwa kina Kioni, na tumekuwa naye huko tena. So nitafurahi sana kurudi wakati mwingine. Leo ni kusema asanteni, tuwe na Pasaka njema, tuweze kuiombea nchi yetu vile wenzetu wamesema. Na jambo ambalo naenda nalo, nimesikia hapa mkisema Jehova mrithi wakwa. Hiyo ndio mimi naenda nayo. Na mimi na huyu Sifuna tunatoka huko upande ya Western. Na wakati tukiwa tunakaa naye hapa tunasikiza vile mnaongea Kikuyu, na ukisema mrithi wakwa, huko kwetu tunasema mlesi wange. Jehova mrithi, na sisi huko tunasema Jehova mlesi wange. Siko pamoja. Wakati nasikia mnaongea juu ya watoto, gethia shana, gethia shana, sisi tunasema khesi abana. Sitasema hata mkiwaambia kaa chini, mnasema igaradhi. Sisi tunasema ikhalazi. Sasa Sifuna na mimi tumekuwa tunasikiza hiyo maneno. Sema kumbe hii ni watu wetu hawa. So tunashukuru kuwa hapa siku ya leo, na vile Bwana Kioni amesema, sisi kawaida hatuongei siasa kwa kanisa. Otherwise mimi najua huku upande wa Central Kioni, mtu akiwa na ile water tanks akipeana anaitwa wa matangi, si ndio? Mwingine akipeana maziwa anaitwa Wairia, si ndio? Mwingine aliitwa Wakahare, sijui kwa nini waliita hiyo jina. Naye alikuwa anaitwa Waititu, hiyo ndio sikuelewa. Lakini leo tumeambia Bwana Kioni, leo ni siku ya maombi. Wewe ukivaa sufuria watakuita wa masufuria. Lakini sababu amesema sisi hatufanyi siasa kwa kanisa. Mmemwona na sufuria kweli? So tunakubaliana nanyi, chairman, we've heard you. Chair lady wa kanisa tumekusikiza, na tungependa huo ujumbe pia ufikie wenzetu wa upande ule, si ndio? Turenda thayu, sio ndio tunataka? Sababu hata jana wamekuwa kule kwetu Kakamega, tumewakaribisha vizuri, wameomba, lakini kidogo wameongea siasa mingi sana kwa kanisa. Sisi tukija kwa kanisa hatuongei nini? Siasa. Tunaomba na tunaondoka. Zaidi kwa maendeleo ya nyumba ya Bwana, hapo ndio mkituita tutarudi tusimame pamoja tena. So leo tunasema asanteni, tuombee nchi yetu, tuombee dhayu. Si wakati wa kutoa vitisho. Hatutaki vitisho, tunataka amani kwa taifa letu. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you so much. Sasa tukae tumkaribishe pia aliyekuwa naibu wa rais wa Kibaki, mtu ambaye very humble man, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Makofi kwa.